Karibu Tuzo Online.
Eh.
Oza bien?
Oh, bien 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 kabisa.
Kitoko. Hatari sana.
Bwana.
Sasa wachawi wakiona kicheko huko ndo wanavurugwa.
Wachawi kina nani tena? Na kina nani wachawi?
Watu wanajijua.
Sawa. Dakika 90 pale kidogo mmetoka kinyonge mechi yenu ya kwanza kabisa. Na ni kama mashindano yamekuwa yameanza kwa balaa vile.
Sio kwamba mashindano imeanza kwa bara, tumeanza kizuri kwa sababu hii match wa leo football wa Afrika ni kwamba kamata ushindi nyumbani.
Kama timu.
Hii match wa leo haikuwa kwenye malengo yetu ya kushinda.
Ah.
Haikuwa kwenye malengo yetu ya kushinda.
Ndio fanyaje? Kutoa sare?
Yani match wa leo ilikuwa ni kama tunafungwa basi isiwe goli mengi. Sare, yani ilikuwa ni draw au kufungwa isiwe goli mengi. Kwa haikuwa kwenye ratiba ya sio sisi tu, mtu yoyote yule. Lakini wao target wao ilikuwa ni hata tunamfunga Simba tukamate hata goli mengi. Kwa sababu huyu mtu kwa namna yote kwake lazima atufunge.
Nani? Oroya.
Yani wao akili wao. Kwa namna wote lazima wafanye kitu gani? Watufunge. Kwa ndio unaona jinsi hapa nafurahi, na chat na telefone.
Uko vizuri kabisa.
Na za kitoko
Bwana,
Hauna wasiwasi.
hata kidogo master.
kile kipindi cha kwanza ni kama shughuli ilikuwa nzito kidogo, lakini kipindi cha pili mkauwasha moto.
Ni kweli. Kipindi sasa kipindi ya pili ndio tulionyesha kwamba sisi ndio Simba, sisi ndio wakubwa kuliko nyie, sisi ndio timu ambao tunaogopa, sisi ndio timu ambao kwa Tanzania tumepeleka matimu ine kimataifa, hamna timu nyingine yoyote na haitatokea.
Kapteni kidogo kosa kosa zake zile. Kakosa. Na ligi ya muongozi. Na ligi ya muongozi. Sawa.
Usomona ligi tena hapo naongea kizuri. Hatuongozi ligi ila tupo klabu bingwa. Bingwa mtetezi alikuwa klabu bingwa, sasa hivi yuko katika kombe ambao wao wenyewe kwa kauli wao. Kauli ilitoka ofisini, ilitoka makao makuu ya UTO.
Ofisi gani?
Ilitokea makao makuu ikiwa siku wa kazi, ratiba ya kazi ambayo president alikuwa anaijua, ratiba ya kazi ambayo wanachama yote walikuwa wanaijua, ratiba ya kazi ambayo majournalist mlikuwa mnaijua. Ikatoka kauli kwamba mchuano ambao wanashiriki wao ni mchuano ya waliofeli, losers. Leo ndo wako kule. Sasa leo ndo wako kule. Sasa unataka kuliangalia, je, unapigania kufeli?
Lakini si mashindano ya CAF yale kama ilivyo klabu bingwa kuna kombe la shirikisho, na nyinyi msimu ambao ulipita mlikuwa kombe la shirikisho.
Ni kweli sisi kipindi ambao tuko mwenye shirikishi tukafika mpaka robo finali.
Na mkatolewa kule.
Ilibaki hivi kama tano na nusu. Ilibaki hivi master na ngaa.
Orlando akafanya kitu kibovu.
Hivi bahati tu unajua penalty.
Kawasha na moto.
Bahati ainayo na nini. Sasa moto master na ngaa, kuwasha moto ilikuwa kitu ya kawaida.
Ilikuwa mbinu zile ama sio?
Ilikuwa mbinu. Moto fie, bila moto wewe utaishi, bila moto. Tuongee tu ile kweli, bila moto utaishi.
Hawezi kuishi.
Kwa sababu moto inatemea kila kitu. Moto ndio inapika chakula. Moto ndio inanyosha manguo yetu. Usomona Moto ndio inapunguza kama pako na baridi. Kwa moto haiepukiki. Sasa wenzetu kwenye ofisi wa klabu, kwenye majukumu wa kazi wa kila siku wa klabu, nyuma pakiwa na bango wa klabu, kiongozi wa klabu akasema hii ni mchuano ya watu waliofeli, mchuano haina maana, mchuano haina nguvu, mchuano ambao haitambuliki, mchuano ambao watu wanaipuuza, wanaichukulia poa, mchuano ambao haieleweki, waliofeli. Usomona ilitamkwa. Sasa ile kauli sisi tunasema ni kauli wa klabu.
Imetoka ndani ya club.
Ni kauli wa klabu, sio ya mtu binafsi. Ilikuwa ni kauli wa klabu, ilikuwa ni kauli wa taasisi, ilikuwa ni kauli wa president, ilikuwa ni kauli ya wanachama, ilikuwa ni kauli wa viongozi wote, ilikuwa ni kauli wa timu wote. Ilitoka ilisema kwamba mchuano ile ni ya watu waliofeli, ni mchuano ambao ya losers, ni mchuano ya watu ambao haieleweki, mchuano ambao haitambuliki, mchuano ambao haina heshima.
Nyinyi lakini mmeshiriki kwenye michuano hiyo.
Sisi
Mmeshiriki kwenye michuano kama ile ambayo mlishiriki msimu uliopita, kidogo ikawa hamkwenda hatua inayofuata. Mnaionaje? Ni kweli mnaamini ni michuano ya waliofeli?
ni kwa sababu sisi tuna akili. Sisi tuna akili. Mfalme Suleiman usoma Biblia.
Msoma Mfalme Sulemani, yeye aliomba kwa Mungu jinsi aliyopewa ufalme. Mungu anamwambia nikupe kitu gani? Sasa mimi nataka unipe hekima. Unaona? Alipompa hekima Mungu akamupa kila kitu, utajiri. Alikuwa ni mfalme tajiri sana. Na kitu moja aliyofanya kwa kutumia hekima wake ilishangaza mataifa yote, taifa ya Israeli na mataifa mengine yote. Kitu gani alifanya? Palitokea mama moja tena, Biblia inasema makahaba walikuwa na watoto yao, walizaa watoto siku moja, watoto wanafanana sana. Sasa kahaba moya au mama moya alimkalia mtoto wake, afanya kitu gani? Akakufa. Alivyokufa ile mtu mwingine alisema hii watoto wetu inafanana, akachukua ile mtoto ya mwenzie akasema ndoo yake, afu ile iliyokufa akamwekea mwenzie. Ile mama akakuya pale, anaangalia mtoto yake, anaangalia mtoto yake, sasa huyu sio wangu, huyu marehemu sio wangu, wangu yule ambao wewe umemchukua. Ugomvi kufika kwa Suleiman. Suleiman akamwambia hivi, sasa nyie mnaongelea juu ya kitu gani? Huyu mtoto, huyu asema wake, huyu asema wake, huyu asema, basi ni mkate katikati, kila mtu achukue kipande na kipande. Sasa yule ambaye mtoto sio yake alisema bora kata, kila mtu achukue kipande yake. Alafu sasa yule mwanamke mwingine akasema usimkate huyu mtoto, bora umupe yeye umwachie. Mfalme Sulemani akasema hivi, huyu ndo ana akili, huyu mtoto ndo wake.
Okay.
Sasa anajua thamani ya kitu gani ya mtoto. Sasa ndio wenzetu. Wenzetu ni mfano yule mwanamke ambaye alitaka mtoto afanyaje, akatwe mwenye katikati, kwa sababu yeye mtoto wake alimkalia akakufa. Ndio kipindi ambapo sisi tunashiriki mchuano ya kitu gani? Ya shirikisho. Sisi tunajua nguvu ya hii shirikisho. Tunajua mchuano ambao inao nguvu, mchuano ambao inao respect wa juu sana. Sasa mtu alipotokea sasa hii mchuano haifai, sijui kitu gani na kitu gani. Na sasa nakupeleka kule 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 ambako ulisema hapaeleweki, sasa leo wako kule.
Sawa. Kwenye kundi lenu of course weekend hii mtakuwa na kibarua kigumu kwenye uwanja wa Mkapa, lakini kwenye kundi lenu Raja ameanza kutoa dozi, wanasema hamsa zile tano, watu wameshakula tano kule. Raja wanakuja hapa nyumbani, ni magiant hao. Mtachomoka kweli hapa?
Yeye mwenyewe anaogopa. Macha na yeye mwenyewe na sio Raja, hata Uhuru walikuwa wanaogopa.
Anaogopa Raja? Anaogopa.
Waliahidiwa leo kila mtu milioni 11. Leo kila mchezaji wakifunga kitu gani? Simba. Ila utokuya kusikia Roya ameahidiwa akimfunga Raja hiyo hela yote. Simba ni timu ambayo inatishiwa. Simba ni timu ambayo kila mtu anaiogopa. Simba ni timu ambayo ni tishio. Sasa hii kitu ya mahadi nilijua tu ni hapa ndani, ligi ya ndani. Kumbe mpaka nje watu wajua njia pekee ya kumfunga Simba ni wachezaji kuwajaza tamaa wa hela ili wajitoe mpaka tone wa mwisho wakamate ushindi. Vinginevyo Simba anakuja leo. Kwa sasa Raja yeye mwenyewe anajua kwamba anakutana na Simba, anakuja kucheza mechi ngumu, mechi ambao yeye mwenyewe apambane na anajua apati point. Yaani anajua hawezi shinda machi wa Simba.
Sasa bwana, tumalize bwana. Ongea na shabiki wa Yanga ambao kesho wanaenda kucheza na wenyewe mechi yao ya kwanza kabisa ya kombe la shirikisho ugenini.
Mimi tu niwaambie kwamba karibuni kwenye hizi show. Kabla ya mechi yenu angalieni Simba wanachezaje. Watu wa Yanga, hii naongea kirafiki sababu nye ni wa ndugu yetu. Kabla hamujaenda kucheza match wenu angalieni Simba anachezaje. Yaani kwa lugha nyepesi mjifunze juu yetu. Juu ya sisi mjifunze, kwa sababu nye hamuna kitu yoyote ile ambayo mwanao. Ile Raja ambayo ilimfunga mtu 5. Raja aje kupata ushindi mkubwa wa goli 5. Tofauti na jana na mechi ambayo aliyokucheza na Yanga. Yanga alishamfunga 6, jana amefunga Vipers goli 5. Kwa hiyo sasa kitu ambacho tunayosema, angalieni, angalieni mujifunze kwa Simba. Simba sio timu ya kutoa aibu.